Leo nitaendelea tena kuzungumzia habari za uwanja wa vita katika ulimwengu wa roho. Kwanza, watu wengi hawaelewi ulimwengu wa roho ni kitu gani na kwa imekuwaje, tuko vipi katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 2 mstari kianza ule wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kumbuka inaongelewa dunia hii sasa. Narudia hapo. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yao, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Takazia maneno hayo mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumeingizwa hapa mwanzoni tuliposoma inaongelea kwamba tulikuwa watu wa tabia ya dunia hii, tulipokuwa tukitumikishwa na namna za kawaida za ulimwengu. Hata ilipofika wakati Mungu akatuokoa kwa neema yake, akatufufua, akatuketisha. Mstari wa pili huo nilikuwa nimesoma, ambao mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Huu ni ulimwengu mwingine, sio ule wa roho. Na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Katika ulimwengu huu kuna roho anayetenda kazi katika wana wa kuasi, anawatumia wana wa dunia hii wasiomjua Mungu, wasiomtii Mungu. Sasa Biblia inasema ule mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, tulikuwa wafu zamani, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alituhamisha, kwa lugha nyingine alitupa macho mengine ya rohoni. Mungu huyu, unaposoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hicho ndio kitendo cha kuhamishwa, hicho ndio kitendo cha kuketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tulipookoka, Mungu alitutoa huko akatuingiza katika familia yake, akatuingiza katika hali ya kuwa watoto wake. Kwa sababu hiyo basi tuliketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho, au tulipewa macho mengine ya ziada yanayoona zaidi ya watu wa dunia hii wanavyoona. Akatupa macho yanayoona zaidi ya watu wa kawaida wa ulimwengu huu wanavyoona. Maana watu wa dunia hii hawaoni mbele. Watu wa ulimwengu huu wa sasa wa kimwili hawaoni mambo yajayo. Watu wa dunia hii hawaoni chochote zaidi ya maisha haya. Ndiyo maana mtu anaweza akakufanyia chochote, maana haelewi, hana matumaini, haishi kwa matumaini, maana hajui kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Ndiyo maana unaona mauaji yanaendelea ya kutisha. Ndio maana unaona watu wanatendeana mambo mabaya, watu wanaibiana, watu wanafanyiana kila namna ya uovu, kwa sababu ni watu wa dunia hii, hawaoni mambo ya mbele. Lakini sisi Bwana alitupa macho mengine ya kuona mambo yasiyoonekana katika dunia hii. Bwana akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ndio maana mtu wa Mungu aliyeokoka anatakiwa aone zaidi ya hapa. Mtu wa Mungu aliyeokoka macho yake anatakiwa yaone mbele zaidi ya hapa. Sisi sio watu wa hapa. Sisi hatuna maono ya kuku. Kuku huwa anafukua fukua chini tu anatafuta hapo. Sisi tumefananishwa na tai.
Tai ni ndege anayeruka juu sana, anayeona mambo ya mbali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika ulimwengu wa roho, ndio maana sisi tunaona vitu zaidi ya hivi vya dunia hii. Unaposoma habari za kina Shadrach, unakwambia mfalme, utuelewe tu hivi kwamba hatutaweza kuabudu sanamu yako. Mungu wetu ana nguvu, anaweza akatuponya na mkono wako, lakini hata asipotuponya, maana yake tunajua tunakoelekea. Ukituua hapa, umetupa tu lift ya kwenda mahali pazuri zaidi. Ukituua hapa, umempiga chura teke akimbilie kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana wa dunia hii ambao hawaelewi ninachokisema, anasema mchungaji, yaani ukituua umempiga teke. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine bado wanaingia makanisani leo hawajui kabisa kama kuna maisha baada ya hapo. Wanajua ukishakufa tukikuzika imeisha. Ndugu wapendwa, sijui ni injili gani imekuja hapa katikati ikawatoa watu wamekuwa hawana matumaini juu ya maisha ya baadaye. Ndio maana unakuta hata kanisani kesi nyingi, kesi nyingi, kana kwamba watu hawaoni kabisa picha ya mbele, hawaoni kabisa tunaelekea wapi. Ndio maana hawako tayari hata kutii neno la Mungu. Mungu anavyotuelekeza tufanye jambo fulani, watu wanabaki wanaangalia vitu vinavyoonekana. Biblia inasema yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko. Bwana Yesu asifiwe. Huko juu tutafakari huko mahali ambako Kristo yuko. Maisha ya sasa hivi ni maisha mafupi, ni ya muda, sio maisha halisi tunayoyatarajia. Ni maisha tu tunaonjeshwa kidogo, ni kipindi kidogo, na mambo ya hapa hayadumu. Biblia inasema mji huu sio mji udumuo. Biblia inasema katika Waebrania 14:13, hapa hatuna mji udumuo. 13:14, hapa hatuna mji udumuo, tunautazamia mji ujao. Kwa njia yake basi, kwa sababu hiyo, na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo inayoliungama jina lake. Maisha ya sasa hivi ni ya kitambo tu. Ni ya afadhali tungeafikiri yaliyo ya juu, Kristo aliko, tungetambua, na maisha yetu ya hapa yangekuwa marahisi sana, yangekuwa mazuri sana, tusingebabaishwa na chochote. Majaribu yanayopitia sisi tuko mikononi mwa Yesu. Yesu atatuvusha tu, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukijua kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, haya matatizo ya duniani hayatatusumbua. Tutavuka. Wenzetu walikuwepo, walikuwa na magumu kuliko haya, walivuka. Wakina Shadrach, Meshach, Abednego walivuka. Wakina Petro walifunga gerezani wakitazamia kuuawa, walivuka. Watu mbalimbali walipitia mambo magumu, lakini walivuka kwa sababu Mungu alikuwa upande wao. Haleluya! Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Au ni nani aliye kinyume chetu? If God be for us, who can be against us? Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Yaani ukilijua hivyo ukaingia rohoni, hakuna kitu kitakubabaisha. Uwanja wa mapambano wa vita vyetu vya kiroho, nilisema uko katika akili, uko katika fahamu, uko katika mawazo. Lugha zingine ukisoma sehemu nyingine Biblia inazungumza kama moyo. Moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, hutoka afikirivyo mtu ndivyo ali. Yaani hayo ni mawazo, ni namna tu ya kulielezea watu kujua. Kuna wakati mwingine Biblia inazungumza kama moyo, lakini inazungumza kama mawazo, inazungumza kama fikra, inazungumza kama roho. Sasa moyo, unajua kuna changamoto kidogo. Unaposema moyo kwa haraka tu, kwa maana ya wazi ni huu moyo unaosukuma damu unaodunda hapa. Lakini ukisoma kwenye Biblia inaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote, sio moyo huu unaopiga nani, ni ile hali ya, ni ile roho yako, ni ule utu wako wa ndani, ni ile hali ya nafsi. Unajua Mungu alipotuumba alifinyanga dongo, alafu akapuliza pumzi ya uhai ndani yake, mwanadamu akawa nafsi hai. Ile nafsi hai ndiyo ambayo sasa imeumbwa kwa mfano wa Mungu, na hiyo huwa hata mtu akifa vimefarakana tu, nafsi yake inakuwa iko hai, inaenda mahali pengine, mwili ndio unarudi mavumbini. Lakini ile nafsi ya mtu, yeye anafanana na Mungu, naye ni wa milele kama alivyo Mungu ni wa milele. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utashangaa siku ukifa, unashangaa tu umefarakana, umekuwa kama umeuvua tu huu mwili, unashangaa uko vile vile na akili zako na kila kitu, alafu uko mahali pengine, huwezi kurudi kwenye mwili tena. Ndio watu watakapokuja kushangaa, unapokuja kufa ndio unashangaa na akili zako na wazo yako na mambo yote uliyoyatenda na uliyoendelea, yana unaondoka nayo vile vile kama ulivyo. Kinachorudi mavumbini ni mwili tu. Wewe unaenda katika maisha ya umilele. Hapo ndipo watu wanapokuja kugundua hasara kubwa walioifanya hapa duniani. Maana Mungu ametupa maisha haya kama bonus, ametupa kama ruzuku ili tuitumie vizuri katika kujitengenezea umilele wetu. Mungu ametupa haya maisha, ni maisha mafupi sana, miaka michache, 60, 70, 80, lakini ni maisha mafupi mno. Haya siyo maisha halisi. Maisha halisi ni yale ya umilele. Roho ndiyo itiayo, mwili haufai. Na Yesu akasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Neno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndio maana tunapojifunza neno hili, tunapolishikiliza neno hili ni roho, linaendelea kuumba kitu katika maisha yako, linaendelea kujenga kitu kizuri katika maisha yako. Ukilifuatilia tu, maisha yako lazima yabadilike, kwa sababu neno hilo ni roho tena ni uzima. Maana kila kitu kiliumbwa kwa neno la Mungu. Kila kitu kiliumbwa kwa neno la Mungu. Akasema na iwe ikawa, na iwe ikawa. Na leo neno la Mungu linapokuja kwako, liumbe kitu kipya katika maisha yako, kutokee mabadiliko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaendelea kuumba mpaka leo. Mungu anaendelea kuumba tabia. Mungu anaendelea kuumba matendo mema ambayo Bwana aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ukisoma Biblia yake inasema maana tu kazi yake tuliumbwa tokea mwanzo na Mungu ili tuweze kutenda matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Haleluya! Kwa hiyo Bwana anaendelea kuyaumba hayo. Uumbaji unaendelea katika maisha yetu. Tunatakiwa tu tutoke katika mwenendo wetu mbovu tulioupokea kutoka kwa baba zetu, tuzaliwe upya, tufanywe upya nia zetu, tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa tu ninatoka kwenye somo nililokuwa nalizungumzia. Katika ulimwengu wa roho, vita tulivyo navyo, tunapigwa sana na shetani kwa sababu hatuelewi vita vinapiganiwa wapi. Unajua, unapoamka tu unawaza sina hamu ya kwenda kanisani, unakuwa hujui, unafikiri ni wewe tu unawaza, unafikiri ni wewe tu unaangalia na jinsi ulivyochoka jana, ulivyofanya hiki na kile, lakini kumbe shetani ndipo anapopambana na wewe, anatumia akili zako, wala hapigi hodi akasema sasa mimi ni shetani ninaingia kwenye mawazo yako. Hapigi hodi, anakuja kwa wazo la kwako. Unashangaa tu, unajisikia kufanya kitu ambacho sio kizuri, unajisikia tu kuamsha maneno ya usengenyaji, unajisikia tu kumchukia mtu fulani, unakuwa hujui, unafikiri ni wewe, unafikiri ni mawazo yako, kumbe ni mawazo ya shetani. Shetani anakuwa ameingiza hilo wazo ndani yako. Unadhani Yuda alipo, Biblia anasema shetani akamwingia Yuda, unafikiri Yuda alijisikia kuna shetani kaingia ndani yake? Unafikiri Yuda alimuona shetani akaingia? Si angempinga? Angelijua ni shetani kaingia kwenye mawazo yangu, ni msaliti Yesu. Yuda angelisimama kidete akasema shetani ushindwe katika jina la Yesu. Lakini hakuthubutu kwa sababu alijua ni mawazo yake. Mawazo yakawa na mshawishi, ukipewa zile fedha utanunua na kile kiwanja, ukipewa zile fedha utalipa na madeni yale, ukipewa zile fedha maisha yako yatakaa vizuri, mambo yatakaa sawa sawa. Alifikiri ni yeye anawaza, kumbe ni shetani aliingiza hilo wazo. Sasa hule ndio uwanja wa mapambano. Ukikaribisha, ukimpa ibilisi nafasi anayatumia hayo mawazo. Ukimpa Mungu nafasi anayatumia. Petro tunamsoma katika Biblia kwamba aliacha mawazo yake kwa Mungu, Mungu akamtumia. Akamwambia, wewe Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Kristo.
Yesu akamwambia mwili na damu havikukufunulia haya. Unaona, upande wa ulimwengu wa roho, upande wa Mungu unatumia pia mawazo yetu. Tuko pamoja? Upande wa ulimwengu wa roho, upande wa Mungu unatumia mawazo yetu, na upande wa shetani pia unapenda kutumia mawazo yetu. Sasa anaposema mpingeni shetani, maana yake unayapima mawazo yanayoingia kwenye kichwa chako, unapima kulingana na neno la Mungu, unampinga. Haleluya! Ukisikiliza wazo linapokuja unalipima kulingana na neno la Mungu, ni zuri, linalipeleka kuzuri au kubaya. Ukiona haliendani na neno la Mungu, unasema shetani toka. Usisubiri Yesu aje akwambie rudi nyuma yangu shetani. Wewe mwenyewe tujiambie rudi nyuma yangu shetani, unaingia kwenye mawazo yako. Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja? Yaani linakuja wazo linaonekana la kwako, lakini na unalikemea wewe mwenyewe. Kuna watu hawajanielewa bado. Wazo linakuja la kukutoa katika kusudi la Mungu. Sikiliza nikwambie, dhambi yoyote duniani, dhambi yoyote duniani inaanzia kwenye wapi? Kwenye mawazo. Tuko pamoja? Ndio maana kuna watu, kuna toba fulani, sala ya toba fulani, kanisa fulani, wakisikia tusamee dhambi zetu zote tulizozifanya kwa mawazo, maneno na matendo. Jambo la kwanza, dhambi inaanzia kwenye nini? Kwenye mawazo. Alafu inaweza ikaja kwenye maneno. Alafu inaweza ikaja kwenye matendo. Inaweza ikaanzia ikatoka kwenye wazo, inaweza ikaanzia kwenye matendo kabla ya maneno. Nyingine inaanzia ikitoka kwenye mawazo inaenda kwenye maneno, alafu inaenda kwenye matendo. Lakini si lazima mara zote iwe hivyo, ila lazima ianze katika mawazo. Kila dhambi, wizi unaanzia kwenye wazo. Lazima wazo liingie kwanza ndipo uende kuiba. Lazima wazo liingie kwanza ndipo uende kusema uongo. Lazima wazo liingie kwanza ndipo ufanye wivu na fitina na uzushi na faraka na kila aina ya dhambi. Kwa hiyo tukijua hilo kwamba chanzo shetani anapofanyia kazi ni kwenye mawazo, tutakuwa makini sana na kwenye hayo mawazo. Na kwa lugha nyingine ya kibiblia panaitwa moyo. Sasa angalia, unaona tofauti hiyo? Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote. Sasa sio kila anaposema moyo tu nakuja hapa. Ile kiini cha mawazo yako, cha utu wako, ya vile unavyofikiri kwa ule ndio unaitwa moyo. Tuko pamoja? Maana yake anasema hapo ndipo zitokako chemichemi za uzima. Linda kuliko yote uyalinda, maana hapo ndio chanzo cha chemichemi za uzima au chemichemi za kifo. Sasa tukijua hilo, Wakristo tukifahamu uwanja wa vita, tutakuwa makini sana na tutapata ushindi mkubwa wa kishindo katika maisha yetu. Ila bahati mbaya sana yamefichwa masikioni mwetu, yamefichwa machoni petu, yamefichwa, hatujui. Shetani analeta tu kila anacholeta na kiingiza, kwa sababu watu hawana neno la Mungu, watu hawana, yani wanapokea mawazo ya kishetani, na bahati mbaya sana hawamtambui kwamba ni shetani, wanaamua kufanya wakifikiri ni wao. Iliyoeleza kwamba hata Yesu katika yale majaribu pale jangwani, si kwamba ungemwenda ukamwona shetani yuko pale wanaongea na Yesu. Kila mtu katika nafasi yake, katika cheo ulicho nacho, katika eneo ulilopo, kuna majaribu yako yanayoendana na vile ulivyo. Kama ni mtu mwenye pesa nyingi, majaribu yatakuja kulingana na pesa zako. Shetani ana akili sana, anatumia akili za viwango vya juu mno. Hawezi kukuletea jaribu la kijinga kijinga, lazima akuletee jaribu ambalo linaendana na uhitaji wako. Yaani Yesu alipofunga siku 40, siku zote 39 shetani ya kutokea, maana Yesu alikuwa hajaona njaa, alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Alipokamilisha siku zile za kufunga, Biblia inasema akaona njaa. Hivi kwa nini Yesu aone njaa siku ya 40? Kwa nini asione njaa siku ya pili tu wala ya tatu? Manake hizo siku alikuwa amefunikwa na uwepo wa Mungu. Njaa haikuwa na nafasi, mambo ya mwili hayakuwa na nafasi. Lakini baada ya kukamilisha hizo siku, njaa ikaingia.
Na shetani akaona hapa sasa ndiyo mahali sahihi pa kupeleka jaribu. Unapopita katika maisha fulani magumu, hapo chunga sana, ndipo ambapo shetani analeta majaribu. Dada nani, unapokaa muda mrefu hujaolewa, ndipo shetani anapoleta majaribu. Anaanza kuleta tu mtu yeyote, anakwambia bwana wewe nini nini, umekaa sana, olewa tu na Muislamu, olewa tu na huyo. Ndipo shetani anapoleta majaribu. Unapokaa katika hali ya uhitaji fulani, jaribu linakuja hapo, kwa sababu shetani ana triki za hali ya juu. Hawezi kuleta jaribu kijinga kijinga, analeta jaribu kulingana na shida ulionao. Biblia inasema hivi, Yuda alikuwa na tabia ya kudokoa zile pesa. Yeye alikuwa mtunza mfuko wa fedha katika kundi la Yesu na wanafunzi wake. Biblia inasema ile hali ya kutamani kwake, ndipo aliletewa lile jaribu pia la kumsaliti Yesu hata apewe vipande 30 vya fedha. Hazikuwa hela ndogo. Biblia inasema baada ya Yuda kugundua kwamba amekosea, wataalamu wengine wa maandiko wanasema kuna uwezekano Yuda alifikiri kwamba Yesu hawatamuweza, ngoja tu nile hela zao, wajinga hawa, hawatamuweza Yesu. Na mimi nakubaliana kidogo na hilo. Kwenye fikra zake alijua hawa ni wajinga tu, sababu mara nyingi walijaribu kumkamata Yesu, Yesu akapita katikati yao, hawakuweza. Kila mara, mara nyingi, sio mara moja, walijaribu kumuua Yesu, haikuwezekana. Na wakati mwingine alifanya miujiza mikubwa mno ambao Yuda kwenye fikira zake alijua hawa wajinga, ngoja nichukue hela zao, najua hawamwezi huu. Akachukua. Na kinachonithibitishia hilo kuwa ni kweli, Biblia inasema Yuda aliposikia Yesu ameshahukumiwa, yaani tayari katiwa mikononi, na yeye kashuhudia, kaona hilo, tayari wamemkamata. Hapo hapo Yuda, nilikuwa nafikiri masiara eh? Nilikuwa nafikiri masiara, nilikuwa najua hawamwezi huyu Yesu, kumbe aya wamemkamata. Yuda hapo hapo akakimbia mbio kwenda kuwapelekea zile fedha, akasema, ndugu zangu, nalikosea kuisaliti damu isiyokuwa na hatia, fedha zenu hizi. Yaani baada ya kuona kumbe jambo limekuwa kweli. Sasa kosa alilofanya tu Yuda, badala ya kutubu, yeye akarudisha fedha na kwenda kujinyonga. Ndiyo kosa alilofanya. Lakini dhambi ya Yuda na dhambi ya Petro zilikuwa sawa sawa. Sababu Petro naye alimkana Yesu mara tatu. Kumkana Yesu na kumuuza si ni yale yale. Kwa hiyo dhambi zilikuwa ni ile ile ya Petro na ya Yuda ilikuwa ni ile ile. Yuda tu angelitubu basi biashara ingekuwa imeisha. Lakini yeye aliona hii kitu nitaifuta vipi kwenye jamii hii? Yesu mpaka ameuawa kabisa. Lakini laiti Yuda angelivumilia, siku ya tatu tu mwanaume angeibuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu tu yule wasiwasi wake ungemuondoka na yeye mwenyewe angeenda na matawi ya mitende akishangilia. Akishangilia akasema, si unaona sasa? Angewaambia si unaona? Niliwaambia hawamwezi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa kilichomponza ni hicho, kujua kwamba kabisa wamemkamata na wanaenda kumsulubisha, na hawa jamaa jinsi walivyomshika. Jambo lingine lililomfanya Yuda asiwe na wasiwasi, unajua alipomuuliza mnamtafuta nani? Yesu. Wakarudi nyuma wote paa chini. Akajua, Yuda akajua, unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Hawa nakula hela zao, ila najua ngoma hii hawaiwezi. Lakini alivyoona baada ya hapo, Yesu akamwambia, sasa mnanitafuta mimi, haya wacheni hao waende, nikamateni. Yesu kajikabidhi kwao mwenyewe. Hapo sasa Biblia inasema na inaonekana Biblia isemi kwamba eti sio kwamba alijinyongea kwenye mlima ule, aliendelea kufuatilia Yuda kwa taratibu kuona mambo yanaendaje mpaka alipohukumiwa. Ukisoma vizuri Biblia inasema Yuda alipoona Yesu amehukumiwa kifo, ndipo akachukua kamba kwenda kujitundika. Yaani kwenye akili zake alidhani hawatamweza. Sasa ndugu zangu, uwanja wa mapambano uliokuwa unapambana Yuda ilikuwa ni kwenye kichwa. Shetani aliingia huko akakoroga mawazo yake, na Yuda akifikiri ni light, angelijua Kwamba huyu ni shetani, mawazo haya ni ya kishetani, Yuda angeweza kumpinga shetani na shetani asingepata nafasi. Na hapo ndipo tumepigwa mpaka leo, kanisa la leo, kwa kutokujua kwamba shetani anatumia akili zetu, anatumia mawazo yetu, anatumia fikra zetu. Ndio maana Biblia inasema vichwani mwenu sasa tuvae chapeo ya wokovu. Haleluya! Tuvae chapeo ya wokovu ambayo itafunika akili zetu, mawazo yetu na fikra zetu. Hebu tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10. Biblia inazungumza Wakorintho wa pili sura ya 10, taanza kusoma mstari wa 3. 10 mstari wa 3, Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mstari huu wa 5 ni wa muhimu sana. Biblia inasema tunatakiwa tuangushe mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kimeinukaje? Kinainuka kupita ufahamu wako ulio nao juu ya Mungu. Kinajiinua juu ya elimu ya Mungu. Tunapokuja kanisani tunapata elimu ya Mungu. Tunapomjua Mungu, tumehubiriwa kule nje tukaokoka, tumepata elimu ya Mungu. Tunapohudhuria ibada, tunaingia katika maombi, tunaendelea kupata elimu ya Mungu. Sasa shetani analeta mawazo yanayoinuka zaidi kushinda ile elimu, ule ufahamu ulioupata kwenye neno la Mungu. Siku zote shetani analeta ufahamu wa kupinga elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inaendana kinyume na elimu ya dunia na elimu ya shetani, kwa sababu Mungu wetu ametufundisha vitu vyenye faida, vitu vya umilele, vitu vyenye kudumu. Lakini shetani mara nyingi analeta vitu vya muda vinavyoonekana vya hapo kwa hapo na vinaonekana vinapatikana kwa haraka, lakini lengo lake ni kukuzuia wewe usipate elimu ya Mungu, ni kuipinga elimu ya Mungu siku zote. Tokea Adamu, tokea bustani ya Edeni, shetani alileta elimu iliyo kinyume na elimu ya Mungu. Maana elimu ya Mungu ilikuwa hii: miti yote ya bustani mwaweza kula, lakini mengine msile. Yesu akasema hamtakufa hakika, maana Mungu anajua siku mtakapokufa mtapewa ufahamu wa kufanana naye. Unaona, shetani analeta kwenye mawazo elimu ambayo inapinga elimu ya Mungu. Na wanakwaya wameimba hapa leo kwamba dhambi ni uasi dhidi ya neno la Mungu. Uasi, yani ukienda kinyume na neno la Mungu, hiyo ndio inaitwa dhambi. Ukiasi neno la Mungu, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi kubwa zaidi kuliko hata zingine. Kuasi neno la Mungu, kulikataa neno la Mungu. Sasa Biblia inasema tunatakiwa tuangushe mawazo, tuangushe ngome. Biblia inasema silaha za vita vyetu zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa ngome zinazosemwa hapa ni ngome za mawazo. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Angalia, fikra ambayo inawaza mambo yaliyo kinyume na Mungu, tunatakiwa tuiteke iweze kumtii Kristo, iweze kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tukijua siku hizi ukisoma kwenye mtandao nakwambia Urusi wametengeneza silaha hizi ambazo Marekani hawataki wajue. Anasema kuna neno wanalitumia. Au Tanzania wamejenga SGR ambazo Wakenya hawapendi kusikia habari yake. Si kama sikia hiyo hayo maneno ya kirushwa rushwa. Hili jambo lililoko hapa Tanzania Wakenya wasingependa kulisikia. Tuko pamoja? Warusi wamezindua hypersonic ambayo ina speed si mara ngapi ya kombora la kawaida. Kitu hii Marekani wasingependa waisikie. Unanisikia eh? Kuna hili neno, na mimi natumia neno hili kwamba shetani hapendi usikie somo hili. Somo hili ni la muhimu sana, shetani asingependa wewe ulijue.
Maana ukilijua kwamba vita vyetu viko katika mawazo, utakuwa makini sana na mawazo yako, na kwa sababu hiyo utampinga shetani na shetani atakimbia. Biblia inasema Yakobo 4:7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unampingaje shetani? Unaanza kumtii Mungu, unaanza kulishika neno lake. Ukilishika neno lake na kulitendea kazi, hapo unakuwa umemtii Mungu, unapata nguvu automatic ya kumpinga shetani. Si kama tuko pamoja? Huwezi kumpinga shetani bila neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo yote katika yote, ndiyo linalokufundisha dhambi ni nini, ndilo linalokufundisha utakatifu ni nini. Neno la Mungu ndilo linalokuelekeza jinsi ya kumpenda Mungu katika maisha yako. Sasa unaanza kulishika neno, alafu neno linakuwezesha sasa kumpinga shetani. Unampingaje? Imeandikwa hivi. Wewe umeleta wazo hili, umesema nimchukie ndugu yangu huyu. Neno linasema mpende jirani yako kama nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu lazima ukipinge cha shetani, ukipinge kwa neno la Mungu. Unashangaa tu ghafla umetokea kuna mchukia mtu fulani. Kwa kama umejaa neno la Mungu, unamwambia shetani katika mawazo yako, yaani uko peke yako, unaweza ukafikiri uko peke yako, kumbe mko wawili, mko na lishetani. Mwambie shetani, imeandikwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo rudi nyuma yangu, niache. Unajua wewe umechoka sana leo, usiende kwenye ibada. Juzi juzi tu ulikuwa na dozi ya malaria. Sasa kaa nyumbani upumzike, kwa sababu mwambie shetani imeandikwa Waebrania 10:25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Mimi naenda kanisani, unaanza kwenda kanisani. Haleluya, haleluya. Ya, unachukua tu hapo lijamaa linakukimbia. Likishaona umefanya hivyo labda litakuvizia huku mbele tena. Ukifika tena kanisani linaweza likakwambia mtu yule anayeongoza ibada yule ndio yule. Hebu acha kumsikiliza wewe, achana naye huyo. Unaona linavyofanya kazi. Natolea mifano tu, lakini hali iko hivyo hivyo. Unaweza ukaja kanisani usifikiri linaogopa. Alikumwogopa hata Yesu amefunga siku 40. Ila ni rahisi mno kulishinda. Ukiwa na neno tu likileta hili unamwambia ndugu. Unamwambia yani kirahisi tu. Ukimjibu kwa neno tayari linayeyuka hapo, linaondoka, linatafuta mbinu nyingine. Anakuacha kwa muda. Hata Yesu lilimwacha kwa Biblia inasema Ibilisi akamwacha Yesu kwa, sio kwamba siku zote. Linatafuta mbinu nyingine. Siku nyingine linakuja tu. Hivi mchungaji Jumaa ngapi ila alihubirije? Linakuja kwenye mawazo yako tu. Tunaona alisema sema kitu fulani akatolea mfano. Alikuwa anakusema wewe. Alikuwa anakusema wewe kabisa. Sasa ukiwa na neno ndani yako, naambia hivi shetani, wewe una nini na mimi? Unapenda sana kunifuatilia fuatilia. Akunisema mimi, huyu alikuwa anatengeneza kanisa la Mungu likae vizuri, na hivyo lazima tupokee mafundisho. Biblia inasema tuonyane kila siku maadamu itwapo leo. Tuonyane kila siku maadamu itwapo leo. Linakimbia tena, linaondoka, linakurupuka, linaenda. Najua jamaa huyu simpendagi huyu, anajifanya mjuaji mjuaji sana. Siku nyingine linakusubiria nyumbani. Baba, unatoka ibadani tu, unashangaa mke wako amekuta amenuna, mdomo umepinda huko. Mbona umechelewa sana kwenye ibada? Limekusubiria huko nyumbani. Kumbuka alikuacha kabisa kabisa, linakusubiria. Mbona umechelewa sana? Umepita wapi? Sasa na wewe usipojua unaanza na wewe kujitetea mengine mengine, eh? Ukijua unabadilisha tu system. Mke wangu nakupenda sana, niko vizuri, nilikuwa mahali fulani kaja. Shetani halikuwa linapita kila mahali. Si kama tuko pamoja? Si kama tuko pamoja? Mnanielewa elewa kidogo? Shetani anatupiga, hatutakuja kumuona shetani tena. Mungu hata kuruhusu umuone, kwa sababu ukimuona utazimia hapo hapo, utakufa. Hutamuona. Hivi ninavyokuambia ndivyo anavyofanya kazi. Siku nyingine nakwambia tu, unaona walivyokuwa wanasema lile somo pale, Nguo yako ile hawakupendi, hawakupendi hiyo nguo yako unavyovaaga, hawakupendi. Kwa hiyo sasa tafuta kanisa ambalo linaendana endana na wewe. Unaona shetani anavyofanya kazi, unaanza kutafuta makanisa ambayo wanavaa vyovyote, kumbe linataka likutoe kwenye kusudi la Mungu. Ndivyo shetani anavyofanya kazi kila mahali, kwenye kwaya yupo, kwenye kanisa yupo, huku yupo, yani yupo. Sikwambii ili umuogope, ninakwambia ujue jinsi ya kumfukuza kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue jinsi ya kumfukuza kirahisi. Anafanya kazi kwenye uwanja wa akili zetu. Na uwe makini, unaweza ukatumiwa na Mungu vizuri sana leo, na wakati huo huo linaweza likakuingia, likikushinda tu, usipogundua linakushinda. Unatumiwa vizuri dakika tu. Nilikutolea mfano Petro, Mungu alimtumia vizuri sana. Yesu anawaambia jamani, nanibidi kufa na kuondoka na hivi hivi nitafufuka siku. Petro akamvuta Yesu pembeni. Kumbuka Petro alikuwa na umri kushinda mitume wengine, na Petro alikuwa ni mshauri mzuri sana Yesu. Akamwambia, Bwana, maneno gani tena unaosema haya? Unaona? Lakini ilikuwa ni wazo la kishetani. Yaani ukisoma yule ni Mathayo ngapi pale? 10 na ni mistari michache tu. Yesu amemsifu Petro kwamba damu na nyama havikukufunulia hili, maana uliyoyasema ni maneno ambayo yanatokana na Mungu mwenyewe. Lakini muda mfupi tu baadaye Petro huyo huyo akaleta wazo la kumshawishi Yesu asiende msalabani. Hii inaonyesha ni namna gani kwamba ukitumiwa hata na Mungu, kuwa makini, shetani naye asiingie akakutumia. Unaweza ukatumiwa na Mungu na wakati huo ukatumiwa na shetani. Uwe makini, na ukiwa makini utamshinda shetani. Mungu atusaidie sana. Kwa mfano waimbaji unawaambiaga hapa, unapoimba hata unapoabudu, hebu kama tukisema ni kipindi cha kumwabudu Mungu, kiwe cha kumwabudu Mungu, usiingize kitu kingine tofauti. Unaweza ukashangaa ukatumiwa vizuri sana alafu baadaye ukaharibu tena hapo hapo. Shetani anakuambia tu, safi sana, umeimbisha vizuri sana. Tunaona watu walipochangamka. Sasa anza kuleta vimadoido fulani, unatutoa tena kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hey, tuwe makini kila mahali. Tunaona ulivyoimba watu walivyochangamka wamefurahi. Hey, sasa ingiza ka design haka. Ndio maana mimi tunakuaga niko makini sana hapa. Na mama pia namshukuru Mungu sana, huwa yuko makini, akiona mambo yameanza kwenda anashika mic anasema ah. Sasa hivyo ndio maana Mungu alitupa karama mbalimbali kanisani ili tusaidiane. Tuko pamoja. Huwezi kuwa yani ukakamilika kila kitu, kuna vitu tu unapungua. Kuna watu wanaona kabisa hapa huyu mtu alianza vizuri, lakini sasa ameelekea sio. Unataka kutuingiza pengine kwenye vichaka. Nilikuwa namwabudu Mungu, ghafla naanza kuambiwa nimwambie jirani yangu unapendeza. Sasa mbona umenitoa kwenye nani tena? Tulikuwa tunamwabudu Mungu tena, naona naanza kuambiwa amwambie jirani yako unapendeza sana. Mathayo 16. Hebu nisomee, ni mistari michache tu.
Biblia inasema kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 15 anasema, akawaambia, nani mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mstari wa ngapi?
Huo ni wa 16.
16.
17 anasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Hebu naenda mbele, mstari wa ngapi? Hapo hapo.
18.
Mstari wa 18 kutoka mstari wa
Nami nakwambia au
pale ambapo Yesu kamwambia rudi nyuma yangu.
Okay, mstari wa 23.
Angalia kutoka mstari wa 18 mpaka mstari wa 23 tayari Petro katumiwa na shetani.
Anasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Hebu unaona kutoka mstari wa 18 inasemekana ilikuwa ni masaa tu machache baada ya Petro kusifiwa kwamba alitumiwa na Mungu kusema lile neno.
Na kupitia hilo neno kanisa limejengwa juu yake, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Lakini baadaye tu mbele huko Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake kwamba yeye anaenda kuondoka sasa. Ni elimu hii ya kishetani inaingilia neno la Mungu. Neno la Mungu limetufundisha vizuri sana namna ya kuenenda, lakini shetani anaingiza kitu kingine, kuanza kukuletea vitu kama vya kukusaidia, kama vya kukuhurumia, ukidhani ni mawazo yako. Sasa ujue leo kwamba uwanja wa mapambano uko katika mawazo yako. Tufungue Marko 7:21. Aliyepata anaweza kunisomea Marko 7:21.
7:21 Marko, Biblia inasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uoaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Haya, sikiliza vitu vinavyomchafua mtu. Vitu vinavyomchafua mtu. Ndio maana neno la Mungu kwa Wakristo, Wayahudi walikuwa wakichukulia vyakula fulani kuwa ni viovu, vibaya, vinaweza vikamtia mtu unajisi, kama nguruwe, kula wanyama wengine ambao walikatazwa kama bata, kambare na wengine wengi. Lakini Yesu akawaambia sicho kimuingiacho mtu kinachomtia mtu unajisi, kinachomchafua au kinachomletea dhambi. Akasema vitu hivyo ni vyakula tu, mtu anakula kinaingia tumboni na kesho yake kinaenda chooni. Lakini kinachomtia mtu unajisi ni vitu vinavyomtoka, ni vitu vinavyotoka kwenye mawazo. Hivyo ndio vibaya, vinamchafua mtu, vinampelekea mtu katika uovu na katika dhambi. Kwa hiyo tuwe makini sana na vitu vilivyopo kwenye mawazo yetu. Tumesoma hapo katika Marko sura ya 7 kwamba vitu vinavyomtia mtu unajisi vinatoka moyoni. Sasa moyoni, moyo huu nilishakwambia sio huu hapa unaosukuma damu. Moyo unaozungumzwa hapa ni ile hali ya umimi wako, ile nafsi, ile utu wako wa ndani ndio ambao unaitwa kwa lugha nyingine ya kibiblia ni moyo. Unatakiwa uulinde sana. Katika moyo huo yanatoka mawazo mabaya, yanatoka mawazo mabaya. Mstari wa 21 anasema hivi, anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Unajua Biblia inaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nimeshakwambia sio huu. Yaani ule utu wa ndani, ile nia, kwenye nia kule, kwenye maamuzi kule yanakotoka maamuzi, kule zinakotoka fikra, kule kwenye akili, kwenye mawazo yetu, kule ule ndio hasa unaitwa moyo. Ni kama moyo wa mwanadamu, na hata nchi inaitwa ina moyo. Akasema kama vile Yona katika moyo wa bahari alikaa siku 3, ndivyo hivyo mwana wa Adamu katika moyo wa nchi atakaa siku 3 katika moyo wa nchi, na baada ya hapo atafufuka. Moyo wa nchi uliokuwa unazungumzwa hapa ni ile hali wanadamu, Yesu alitiwa mikononi mwa wanadamu kwa ajili ya kumsulubisha. Alianza kuwa katika moyo wa nchi wakati huo walipokamatwa. Moyo wa nchi na nia yake ilikuwa ni kumuua Yesu. Kwa hiyo wewe ulipo hapo una moyo wako, yani ule utu wako wa ndani. Hapo ndipo Biblia inasema tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika moyo huo Biblia inasema yanatoka mawazo mabaya. Uasherati unatokea katika moyo huo huo. Wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi, yanamchafua mtu, yanampelekea kwenye dhambi. Ndio maana sasa Huu moyo huu unaozungumzwa hapa ndipo shetani anapofanyia kazi, ndio uwanja wa mapambano ulipo. Kwa hiyo watu wa Mungu tukae tayari, tugundue hila za shetani. Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikira zake. Tukizijua fikira zake shetani hataweza kutushinda. Yeremia 1:10 anasema nimekuweka leo juu ya mataifa ili kung'oa, ili kuharibu, ili kubomoa. Mungu alimwagiza Yeremia ambaye ni mtumishi wa Bwana, ni nabii, sio mfalme, ang'oe na kuharibu na kubomoa. Ni kung'oa nini? Ameshasema katika Wakorintho hapa kwamba tuking'oa, tukifanya nini? Tukiangusha mawazo mabaya, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haya ni mawazo ndiyo yamejikita kwa wanadamu, yamekuwa milima, yamekuwa ngome, yamekuwa miti mikubwa iliyopandwa. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuving'oe kwa sababu vilipandwa, na Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Kuna vitu vimejengwa, misingi ya imani sio sahihi, doktrini mbovu ambazo zimejengeka kwa watu ndizo hizo tunatakiwa tuzing'oe, maana zimejiinua juu ya elimu ya Mungu. Leo kuna doktrini mbovu zimejengwa na watu, kuna imani potofu nyingi zinawajengea watu vitu visivyo sahihi ambavyo haviendani na neno la Mungu. Hiyo ndiyo milima, hizo ndiyo ngome, hayo ndiyo majengo ambayo tunatakiwa tuyabomoe kwa jina la Yesu. Vilivyopandwa tuving'oe, vilivyojengwa tuvibomoe, vilivyotengenezwa tuviharibu. Haleluya, kwa jina la Yesu. Yote hii inawezekana neno la Mungu litakapokaa ndani ya mioyo yetu kwa wingi. Bila hivyo tutaendelea kupigwa siku zote. Ndio maana nakwambia somo hili shetani asingependa ulijue. Somo hili shetani asingependa ulijue, kwa sababu hapo ndipo shetani amejificha, ametengeneza ikulu, ametengeneza ngome, anakaa hapo. Anakuja kwa wazo zuri kabisa, unadhani ni wewe, kumbe sio wewe. Unafikiri ni wewe unawaza hivyo, kumbe sio wewe unayewaza, shetani kishakuletea ya kwake. Ndio maana Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na tenzi, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo bila neno la Mungu, bila neno la Mungu hatuwezi kukaa sawa sawa. Bila neno la Mungu hata maombi hayaendi. Bila neno la Mungu bila sema hata na huu ndio ujasiri tulionao kwake, tukiomba kila kitu kwa mapenzi yake atatusikia. Kwa hiyo usipojua mapenzi yake Mungu yanapatikana kwenye neno. Daniel anasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu ndio nikaelewa. Daniel akaingia katika maombi. Kilichomsababisha Daniel aingie kwenye maombi ni kuvisoma vitabu. Akaelewa nyakati zilizoamuriwa na Mungu, akaelewa wakati wa kuomba ulio sahihi, akaelewa ni nini tunatakiwa tuombe na nini tusiombe. Kwa kuvisoma vitabu, mtumishi wa Mungu akaingia kwenye maombi siku 21. Siku 21 za maombi ya Daniel hazikuwa hizi za wanazofunga watu leo, siku 40 kavu takufa. Daniel na upako wake, lakini siku 21 alifunga. Biblia inasema yeye hakula chakula kitamu. Sasa wewe usije ukamuiga Danieli vibaya. Mwenzako alijizuia tu kula vyakula vitamu, alikataa nyama, kakataa sukari, kakataa juisi, soda, lakini vingine vingine kama ulikuwepo mlenda alikula. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanamuiga Daniel. Daniel alifunga siku 21, alikataa vyakula vitamu. Kuwa makini sana na mifungo mingine. Unaweza ukafunga vifungo ukamkosea Mungu. Ya. Unaweza ukafunga mfungo ukamkosea Mungu. Kuwa makini sana, hasa hiyo mifungo ya siku nyingi. Usifunge tu kwa kutaka kujionyesha unaweza sana.
Funga kwa kumtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya! Funga kwa kumtaka Bwana na nguvu. Amina. Tusimame watu wa Mungu.